OpoaTV, sauti ya wote.
Mishe mishe za mtaani.
Mimi naitwa Director Monta na leo nipo Mwanza miti mirefu. Kuna baadhi ya maeneo hapa miti mirefu, mitaa ya Vatican, kuna wakazi wa maeneo haya wanazidi kuachia maeneo yao kwa ajili ya kuupisha mradi huu wa reli. Lakini katika kupisha mradi huu kuna mambo ambayo yanaendelea, pengine si ya kiungwana au si mazuri. Tumeona tuyaripoti kwenu ili wahusika wa haya maeneo na wahusika wa haya matukio wapate kitu cha kufanya. Huyu mnayemuona mbele yenu ni kijana anakaa mtaa huu ambaye ana maneno machache kuhusu vitendo vinavyoendelea maeneo haya ya Mkuyuni, mitaa ya Vatican. Kijana, hem tuambie ni kipi kinaendelea ambacho wewe unakiona si sahihi na ambacho ni sahihi kwa hawa ambao wanaendelea kuhama kutoka maeneo haya na kupisha mradi wa reli uchukue nafasi yake.
Ya watazamaji, sipo mbali sana na mheshimiwa hapa. Kiukweli sijapendezwa na kitendo ambacho kinafanyika hapa.
Yameanza kumwagika toka saa ngapi?
Haya tokea saa 3 yalikuwa yanamwagika na sasa hivi tunaingia saa 12 kamili nahisi.
Miundombinu ambayo umesema imeachwa wazi na ni hatarishi kwenye jamii ambayo imebaki nazunguka maeneo haya ambayo wananchi wanaendelea kuyaacha kwa ajili ya kupisha ujenzi wa reli, ni miundombinu gani hiyo nyingine?
Miundombinu naona cha kwanza kabisa ambacho inaweza kuwa changamoto hata kwa binadamu waliobaki ni maji, kwa sababu maji yanatiririka, mwisho yataingia kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto nyingine. Changamoto ya umeme pia naona ni changamoto inaweza ikawa kubwa, kwa sababu kuna nyaya baadhi unakuta zimedondoka chini. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto pia, zinaweza zikadondoka hata mtoto akashika, ikawa ni changamoto pia hivyo kama mnavyojua.
Na unawashauri nini watu wanaohusika na mradi huu wa maji kwa sasa?
Mradi wa maji huu, mradi wa maji wangetoa taarifa mapema, kwa sababu najua idara ya maji namba za kwao wanazo, kwao wangewataarifu bana, njooni mfunge nani mabomba yenu, tunataka tuhame, kuliko waachie hivyo kama mnavyoona maji yanamwagika hivi kwa binadamu. Mwisho kuna makorongo kama kule maji yanaweza akajaa, watoto wakaja hapa wakachezea, mwisho akadondokea kule, ikawa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo mimi sijapendezwa na vitu kama hivi vinavyofanyika kwa wananchi wa hapa mkazi ya Mwanza, maeneo ya nani Vatican hapa.
Na umesema kwamba watu wananchi wameanza kuhama toka lini maeneo haya kupisha mradi wa reli?
Maeneo haya nahisi tokea Jumatatu watu walikuwa wanahama, japo sina uhakika ku Jumatatu au Jumanne watu walikuwa wanahama, na sijapita pita sehemu mbalimbali, lakini nimeona hapa, naona hapako vizuri kabisa yani. Mazingira yamekaa vibaya kwa sababu watu wamebomoa bomoa ovyo ovyo. Kwa mazingira tu ya hapa mimi naona yamekuwa mabaya sana, sio kwa jinsi tulivyozoea kwa sisi wakazi wa Mwanza.
Hao wanaobomoa wanaelekea wapi?
Hapo sasa ndo sijajua, kwa sababu mimi siwezi nika contact yote kwamba huwa ameenda huko au ameenda huko. Kwa hiyo najua watu wamesambaa, labda wameenda vijijini, sijajua sasa imekuwaje.
Na kwa maelezo yako haya mafupi na kwa wenyeji wako huu, umesikia kwamba watu wamelipwa kupisha haya maeneo au wamelazimishwa?
Kulazimishwa hapo sina uhakika, lakini nahisi wamelipa vizuri tu, na ndo maana wengi wamepisha makazi yao ili kwenda kutafuta sehemu nyingine na kujenga, kuanzisha makazi mapya.
Wewe kwa nini bado uko maeneo haya? Uko nje ya maeneo ya barabara ya reli au na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajiandaa kuhama maeneo haya?
Hapana, mimi mwenyewe nipo miongoni ya hao watu ambao wanahama. Kwa hiyo na mimi niko nafanya harakati za kuhama kitu kama hivyo, lakini sijapendezwa na matendo kama, ndo maana nimetoa taarifa mapema ili mimi mwenyewe nijirekebishe mapema. Kiukweli mimi mazingira ambayo nitayaacha nahisi itakuwa kwa watu kuigwa, kwa hiyo itakuwa hivyo.
Kabla ya hawa watu kuhama kupisha miundombinu ya ujenzi wa reli, vipi mlikuwa mnashirikije kuitunza hii miundombinu ya maji na umeme? Ilikuwa iko sawa?
Miundombinu kiukweli ilikuwa vizuri, na mimi nilikuwa naona kabisa alikuwa anatiririka kwenye mtiririko mzuri. Kwa hiyo naona tu hivyo walivyosema, ni watu wahame, nahisi wamelipwa hela zao, wameondoka, ndo maana wameona tu from nowhere, yani wanaharibu mazingira kama hivyo, yani hivyo yani.
Na wewe unadhani kwa kitendo hiki cha wakazi wa hapa kuhama na kuyaacha maji yanatiririka ni kitendo cha uzalendo au ni kitendo kibaya ambacho hakifai kuigwa?
Hiki kitendo hakifai kuigwa, sio uzalendo kabisa kuacha maji kama hivi, kwa sababu hii ni Ni miundombinu ya serikali. Kwa ukiacha kama hivi unakuwa unatia hasara serikali, kwa sio kitendo cha kuigwa hiki.
Basi sawa, tunashukuru kwa kushiriki, lakini pia tutaendelea kupita maeneo haya na kuangalia ni kipi kinaendelea, na sisi kama watu wa habari tusingependa kuchukua matukio kama haya, kwa sababu matukio kama haya kwenye jamii si mazuri. Inawezekana siwe Mwanza, lakini kama ni sehemu nyingine tena ikatokea. Kwa hiyo tusingependa watu kushiriki matukio kama haya ya kuacha miundombinu ya maji na nyaya za umeme zikiwa ovyo ovyo. Kama unahama basi hama kwa utaratibu ambao ni mzuri, hata kao shika haya maeneo kwa ajili ya kuendelea na miradi yao, wakute maeneo haya yapo salama pia. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kushiriki, lakini pia kama kuna chochote tunakuomba endelee kutoa ushirikiano. Nikiripoti matukio haya kutoka Mwanza Mkuyuni, maeneo ya Vatican, ni mimi Director Monta, OpoaTV Online.
Kisema tushuti, tuna shuti kwenye point. Ingia YouTube upate vitu konki, michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV. Sauti ya wote.